Mtumwa, hana mpango wa kuishi na huyu hawala, lakini kwa sababu ya hivi vitu vinavyomuogopesha asipoteze ndoa yake, anakubali kuendelea kuishi na hawala. Wamo humu hata wababa walishashindwa kuachana na tumama. Anamwambia yaani ni hivi, itakuwa vurugu mechi, nitatinga nyumbani kwako, huyo mkeo hatapumzika. Amani yako na maisha yako usiniache. Nikikupigia simu ninakuhitaji, achana naye, njoo kwangu. Huku kuna watu humu hawanataka kuacha ila hawawezi. Taka kufanya maamuzi, lazima utakutana na vipingamizi. Suluhisho ni lazima uvikabili, lazima uvikabili, lazima ukabiliane na vipingamizi vinavyosimama mbele yako ili kukuzuia kufikia maamuzi unayotaka kuyafanya. Lazima. Kutana na huyu mama. Anasema, mchungaji, ninataka niache lakini nimeshindwa kwa mazingira haya. Nikamwambia kitu kidogo mno na kinawezekana. Ulishawahi kumweleza mmeo juu ya maisha ya zamani ulivyokuwa? Anasema sijawahi kumweleza. Alikukuta kwenye mazingira gani? Anayajua mazingira aliyokukuta. Ndio. Nikamwambia chukua hizi picha mpelekee, ikiwemo na picha ya huyu dogo huyu. Mpelekee mmeo. Mwambie kabla ya kukutana na wewe, haya ndiyo maisha niliyokuwa naishi. Uone mwitikio wake ukoje kwako. Maana ipo siku yatakuwa wazi tu, hayawezi kujificha. Kabla hajayapata pembeni, mpelekee mwenyewe. Kwa sababu alikusudia aishi na mmewe, alimpelekea, akamweleza. Baada ya kumweleza, akaulizwa swali, huyu mtu yuko wapi? Akamwambia huyu mtu yupo, na kufika kuja kwako mme wangu kueleza haya, amenisumbua muda mrefu. Kulikoni? Anazitumia picha hizi kunifanya mimi niendelee kuwa mtumwa kwake. Sasa ikiwa unaniridhia mume wangu, mimi niliamua kuolewa na wewe, na haya ni maisha kabla ya kukutana na wewe, inahitaji suluhisho. Mwanaume akamwambia niachie, nitalifanyia kazi.